Hi guys, karibuni tena kwenye mafunzo yetu ya urembo na ususi, na leo tutakwenda kujifunza ni namna gani ya kwenda kuretouch nywele. Dawa tutakayokwenda kuitumia ni kama inavyoonekana hapo, olive oil. Tutakwenda kuimix dawa yetu pamoja na activator na hatua zake za uchanganyaji, na pia tushakwenda kulizungumza katika madarasa ambayo yaliyopita. Tushawahi kuweka dawa hii ya olive oil na nishawahi kueleza hatua za muhimu za kufuata wakati wa uchanganyaji wa dawa. Kama mnavyoona hapo, dawa yetu iko tayari, tumeichanganya. Tunakwenda sasa kuanza kuweka kwa kufuata zile hatua za muhimu. Sasa hapa hatua yetu namba 1 inaanzia katika uwekaji. Unapokwenda kuretouch nywele, kumbuka tunaposema kuretouch ni nywele ambayo tayari ilishawekwa dawa, kwa hiyo tunakwenda kuweka dawa kwa mara nyingine, sio natural. Hii tayari ilishawekwa dawa, kwa hiyo tunakwenda kuiretouch. Anaweka dawa kwa mara nyingine, tayari ilishakuwa na dawa. Kwa hiyo hapo hatua ya muhimu, hakikisha kwanza tunapokwenda, ili upate matokeo mazuri, mteja asiungue katika uwekaji wa dawa ya aina yoyote ile. Hakikisha unaweka dawa pale ilikoanzia nywele. Unaona, tunaangalia hapo jinsi tunavyoweka. Watu wengi wanakosea uwekaji wa dawa, unakuta mtu anaungua au anapata matokeo mabaya kwa sababu wanaweka dawa kuanzia kwenye ngozi. Hilo ni kosa. Unatakiwa kuweka dawa pale nywele ilikoanzia. Huo ndo uwekaji dawa sahihi. Hakikisha unaweka dawa pale nywele ilikoanzia na utakwenda kuweka mpaka utakapomaliza fungu la kwanza, utalichanganya, utalifunga vizuri. Baada ya kumaliza utalifunga tu vizuri kama unavyoonyesha hapo. Utapaka dawa vizuri eneo la mbele na kuzunguka fungu zima. Ukishamaliza tutakwenda kulifunga vizuri. Tutaendelea na utaratibu huo katika mafungu yote matatu kama unavyoona video tunaonyesha hapo. Kwa hiyo hapo tutakwenda kuendelea na huo utaratibu katika mafungu yote kama tunavyoona hapo. Katika ile fungu la kwanza tunamalizia kulichanganya na utakwenda kulifunga vizuri, then uhamie kwenye fungu la pili na utafuata utaratibu huo huo katika uwekaji wa dawa yako. Kama mnavyoona hapo, tunaendelea kuweka dawa. Hakikisha kama nilivyosema, dawa yako haifiki chini ya ngozi. Pia kuna watu wanaweka dawa pande mbili. Dawa haihitaji kuweka pande mbili, unaweka pande moja tu na unaweka katika nywele ambayo imeota. Usifikishe dawa yako juu ya nywele, yaani ukaweka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa nywele ambayo imeotea tunaweka pale nywele ilipootea tu. Ndo kama unavyoona hapo, tunaweka dawa yetu nusu. Lakini kama ingekuwa ni mara yake ya kwanza kuweka dawa tungeweka mpaka juu. Na tunaweka nusu kwa sababu nywele ya juu bado inakuwa na dawa, nywele iliyootea ipo chini. Yes, baada ya hapo tumeshamaliza zoezi letu la kuweka dawa. Hatua inayofuata tunakwenda kuichanganya sasa, na tumeichanganya baada ya kuacha dakika 10. Ukishamaliza kuweka ile dawa, unamwacha kwa muda wa dakika 10 kwanza. Usihofie kumwacha mteja wako. Uwekaji wetu dawa ni salama kabisa. Ukifuata hizi taratibu ambazo tunaelekeza hapa, mteja wako hataungua. Ukishamweka dawa, hakikisha haijafika kwenye ngozi, unaiweka vizuri, unamwacha dakika 10 ili nywele ianze kukolea. Unakuta mtu anaanza kuchanganya dawa nywele ikiwa bado ngumu. Kwa hiyo unapomwacha dakika 10 inasaidia nywele yake kuanza kulainika. Kwa hiyo unachofanya kuja kufanya hapa unavyochanganya ni kuisupport ile nywele iweze kulainika kwa haraka. Please guys, naomba nitoe somo juu ya kuchana nywele na kitana. Usichane nywele na kitana. Kumbuka tunaweka dawa chini. Ile nywele ya juu inakuwa haijapata dawa. Unapokuja kuchana na kitana, ndio maana unakuta katika kitana kunakuwa na lundo la nywele. Tunavyochanganya hii njia ni salama salama kabisa. Kama unavyoona hapa tunatumia vidole na mkono wetu tu kawaida. Hakuna nywele yoyote ambayo inatoka. Nywele ya mteja wetu inakuwa inabaki salama kabisa. Unavochana kitana kinatoka na nywele za kutosha. Pale unakuwa unakata nywele kwa sababu unalazimisha chini nywele imelainika, lakini juu inakuwa haijalainika. Kwa hiyo utafanya zoezi hilo. Ukishamaliza kuchanganya mafungu yako yote, utakwenda kumuosha mteja wako vizuri. Utatumia shampoo pamoja na conditioner mpaka kuhakikisha dawa yote imeisha kichwani. Kwa hiyo tutakwenda hapo katika zoezi la kuosha, umuoshe vizuri, then ukishatumia conditioner yako pamoja na shampoo, tutakwenda sasa kuweka rollers. Nafikiri katika somo la kuweka rollers tulishalileta hapa, watu wote wanafahamu namna jinsi ya kuweka roller, na kama bado haufahamu unaweza ukapitia katika video zetu tulishaelekeza. Tunaomba radhi kidogo kwa tatizo ambalo lilijitokeza hapo. Kameraman wetu aligeuza kidogo kamera, kwa picha yetu haikuonekana vizuri, lakini lakini tunaweza kufuatilia nini ambacho kilikuwa kinafanyika. Aligeuza kamera kidogo, kwa tunaomba radhi kwa kipande hicho kidogo ambacho kitaonekana hapo, lakini I hope mtakuwa mmetuelewa. Somo lilikuwa ni kuweka rollers. Baada ya hapo tutakwenda kumweka kwenye dryer kwa muda wa nusu saa, atakwenda kukauka na nywele zake zitakuwa zinaonekana kama hivyo. Mteja wetu aliomba kuchambua mawimbi. Kama ulikuwa ufahamu njia jinsi ya kuchambua mawimbi, mawimbi tunachambua kwa kutumia mafuta. Utashika mafuta na then utakwenda kufanya hicho kitu ambacho kinafanyika hapo. Utashika nywele unaichambua kwa kutumia mafuta, na tutakwenda kuona muonekano wa mwisho wa mteja wetu. Nywele yake ilikuwa imekolea vizuri vizuri sana. Mteja wetu alipenda nywele yake ilikolea vizuri, hakuungua, alikuwa yuko vizuri kabisa, na nywele ilishine kama mnavyoiona hapo. Twende pamoja tuangalie uchambuaji wetu wa mawimbi na twende tukaone muonekano wetu wa mwisho. Na msisite pia kujaribu. Kwa wale ambao watakuwa wamejaribu, mtupe feedback kwa kupitia WhatsApp yetu. Namba yetu ni hiyo, tunatumia WhatsApp. Unaweza ukatupa feedback hapo kama ulijaribu, wewe ni mtu wa saluni ama ni nyumbani, unaweza ukatupa matokeo yako. Pia kama ni mgeni katika chaneli hii, unaweza ukasubscribe hapo. Tunaonyesha button ya kusubscribe iko chini ya simu yako, ili tunavyoweka video zetu mpya uwe ni rahisi kupata notification. Yes, na huo sasa ndo muonekano wetu wa mwisho. Mteja wetu alikuwa hivyo, mbele tumtengeneza style, alipendeza sana sana sana. Jamani, mimi nitawaletea masomo mengi, niseme nawapenda sana. Tukutane katika somo lijalo. Kwaherini.